Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia baada ya kuzijua nguzo 13, nguzo ikitokea mtu ameisahau au ameiacha, anatakiwa afanye nini badala yake. Kwa hiyo tukasema nguzo 13 za swala kila moja ni muhimu kwa nafasi yake. Akiiacha mtu nguzo moja kwa makusudi, maana yake swala yake yote itakuwa imeharibika. Lakini inawezekana akaacha kwa kusahau. Akiacha nguzo kwa kusahau, yale yote yanayofuatia baada ya hapo yanakuwa hayahesabiki. Kwa hiyo tukatoa mfano kama vile mtu anaswali akasahau kurukuu, ambayo kurukuu ni nguzo, akaenda moja kwa moja kwenye sijida. Lakini akifanya hivyo kwa makusudi, maanake hiyo swala yake imeshaharibika. Akifanya hivyo kwa kusahau, ile nguzo aliyoileta, yani ile sijida aliyoleta kabla ya rukuu, itakuwa ile sijida haipo. Kwa hiyo anachotakiwa ni kurudi kwenye rukuu, alete rukuu kisha ndo aendelee na sijida. Na ukisahau nguzo, nitumie Kiswahili cha siku hizi, haijalishi kwenye ile nguzo ya pili uko wapi, utatakiwa urudie kwenye nguzo uliyosahau, alafu ndo uendelee. Si kama itakuwa imeeleweka? Yaani ukisahau rukuu, iwe ulisahau rukuu umekuja kukumbuka huko kwenye sijida, iwe ya kwanza ya pili, maana yake ni lazima urudi kwenye rukuu. Kama utakumbuka nguzo uliyoiacha, ndo haya maelezo nilikuwa nasema, ukikumbuka kabla hujaleta nguzo kama ile, yaani umesahau rukuu ukaja kukumbuka umeacha rukuu kabla hujaleta rukuu mfano wa ile hapa katikati hapo, utatakiwa kuirudia nguzo uliyoiacha kwa haraka, na kile ulichofanya baada ya pale hakitohesabika. Kwa hiyo umesahau rukuu, ukaenda sijida ya kwanza, ukaja kwenye kikao kati ya sijida mbili, ukaenda sijida ya pili, ukainuka kwenye rakaa inayofuata. Kabla hujaenda kwenye rukuu ukakumbuka uliacha ile rukuu. Kwa hiyo utakachofanya ni kuleta rukuu, hivi vya katikati vyote havitohesabika. Sijui imeeleweka. Wanazuoni wanasema ukisahau kuleta hiyo nguzo, ukichelewa kurudia, ushajua alafu kama vile bado unajiuliza uliza tu muda ukapita, inapelekea kuharibika swala nzima. Kwa hiyo ukisahau ukakumbuka, unatakiwa ulete, hakuna mjadala tena. Lakini kama umesahau uliacha nguzo, tuseme hiyo hiyo rukuu, lakini ukakumbuka wakati ushaleta rukuu kama ile kwenye ile rakaa nyingine, ushaleta na rukuu, unasema ile rukuu ya rakaa ile kumbe nilikuwa sijaleta. Utatakiwa kutimiza rakaa, lakini itakuwa unatimiza rakaa ile kwenye rakaa hii. Sijui kama hilo linaeleweka. Yaani umekumbuka ukuleta rukuu kwenye rakaa ya kwanza, na wewe uko kwenye rakaa ya pili ya rukuu, maana yake hii rakaa ya pili itabidi ndio iwe ya kwanza, na rukuu ya hapa sasa ndio itabidi ndio iwe rukuu ile. Kwa hiyo ndio ya kwanza ile. Alafu pale palipobakia utakamilisha mwisho wa swala. Kwa hiyo sasa kwa mtu anayetizama nje ataona kama umeswali rakaa tano, kama swala ya rakaa nne, kumbe ni rakaa nne kwa sababu ile moja haipo kwenye hesabu kutokana na rukuu uliosahau.